Tuunge mkono, tusemeni inshallah. Tumeanza hili jambo toka tumelianza hili jambo la kuorodhesha majina ya watu kujisajili, halina wiki mbili, halina wiki mbili, nataka niwaambieni. Lakini kwa kupitia tu simu na watu wachache waliojitoa, yuko mmoja nimemuona hapa, binti mmoja, sitaki kumtaja, nitaharibu mazingira, lakini amefanya kazi kubwa. Yaani yeye peke yake anatafuta ndugu zake, jamaa zake, shehe huyu hapa atatoa 1000, huyu atatoa 3000. Mpaka leo nakwambia tumeshakusanya ahadi 1,370,000.
Takbir.
Yaani maana yake hata mpango mkisema ufe leo, tukiwashika hao watu wote tu walitupa 1,300,000, kila mwaka tutakuwa tunakusanya milioni 13. Yaani hata leo mkisema tunaishia hapa, sisi tutakuwa tunapata hizo hela. Lakini nikwambie leo Ijumaa ilikuwa ghasia, leo kwenye Idi jana ilikuwa ghasia. Hiyo 1,300,000 nakwambia ni hii ambayo tuliorodhesha sisi kwenye simu. Lakini sijakwambia orodha, vijana wangu hawajaniambia sala zaidi zimesajili watu wangapi. Lakini nawapeni taarifa, siku ya Ijumaa ya tarehe 21 mtaona watu watakuja misikitini kusajili Ahlul Khair. Tunasajili kama unaandikisha kura vile. Yaani pale msikitini tutakuwa tunatangaza, jamani Ahlul Khair wako hapa, tunasaka watu 10,000 ambao watakuwa tayari kutoa 1,000 kwa mwezi, 500 kwa mwezi, 10,000. Kuna watu wameshatoa mpaka 70,000. Nimepigiwa simu na baadhi ya vijana wako kwenye shirika fulani, naambia shekhe, huu mpango mbona mmeuanzisha vibaya? Nikamwambia vibaya kwa vipi? Mmeweka tu lipa namba, kwa nini hamkuweka account? Nikamwambia bwana, shehe mwenyewe wa mkoa ndio mimi hivyo. Mimi naweza nikaanzisha kitu kibumusa, account ipo, wewe sema. Anasema nipeni account, tukawapa account wale vijana. Dakika mbili ananipigia simu sasa, shekhe, sisi tumeshaamua kila mwezi mshahara wetu utakuwa unakatwa 50,000 50,000 inaingia moja kwa moja kwenye account.
Takbir.
Ni mpango watu wanaotaka. Ukiangalia huko kwenye orodha wako watu wametoa 20,000, wako watu wametoa 50,000, wako watu wametoa laki. Yuko binti mmoja anafanya kazi shirika moja hapa, kanipigia simu sasa, shekhe, huu mpango umechelewa sana. Mimi natoa mwezi huu laki, lakini kila mwezi nitatoa 50,000. Na sisi nataka niwaambieni, hatutaki mtu atoe nyingi. Kwa sababu ukitoa nyingi utatusumbua, utaanza kutupa namba ya gari ndio namba ya simu. Sisi tunataka utuambie 1000, 2000, ili hata ukichelewa mwezi huu, tukikumbusha mwezi ujao, hauoni taabu, utatoa tu 4000, 5000. Na hapo hapo tunakusomea na aya, inna ahada kana Kwa na waombeni kwanza wageni wangu mliohudhuria, na wasihi diwani huko hapa, shemeji Nurudini Mbaji, mwenezi wa CCM, mama mwenyekiti wa ACT, na wala usiogope wewe ACT, nyie mnaongoza na CCM kule Zanzibar, labda mpaka mtakojitoa, maana nasikia mmetisha tisha hivi. Haya basi, kama hamna shaka endeleeni.
Tukimuunga mkono shehe wetu kwa nia nzuri aliyonayo, nina imani tutafika mbali sana. Malengo haya yaliyowekwa mmeyapitia vizuri, tutafika mbali. Kuna msemaji mmoja amesema kwamba kweli Waislamu zamani tulikuwa watu wa kulalamika, lakini sasa ni tofauti kabisa. Maendeleo yako pamoja na wote tuna nia nzuri kwenye serikali hii. Dini zote tuko pamoja, Waislamu na Wakristo. Mimi Sheikh Kabeke, mimi naweza kusema ni rafiki yangu. Katika shida na raha huwa tunashirikiana. Kanisani anakuja, akipata shida, akiwa na harusi, vile vile hata yeye akipata matatizo, shida, tunashirikiana. Kwa hiyo anatuunganisha vizuri sana. Na rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa amani aliyolinda kwenye nchi hii, ndio maana tuko hivyo, Waislamu na Wakristo hatubaguani, vyama mbalimbali tunakaa na ACT, tuko hapa, huwa hatugombani. Tunagombana wakati wetu ukifika hapo kwenye majukwaa ndio tunatambuana vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Naomba sana tushirikiane katika mazuri yote haya yaliyoletwa na shehe wetu na Waislamu wote kwa ujumla. Nafikiri mmekaa pamoja mkaona ni namna gani mtaleta maendeleo kwenye mkoa wetu na taifa zima. Naomba tuwe pamoja, tutaungana na nyinyi, chama na dini mbalimbali, tuko pamoja.
Sasa hao watu 10,000 tukaweka maximum tupate watu 7,000 ambao watakuwa wanachangia shilingi 1,000 moja kila mwezi, ambapo kwa mwezi tunakadiria kupata milioni 7 na kwa mwaka tutakuwa tunapata milioni 84. Tunakadiria pia tunafikiria tupate watu takriban 2,000 ambao kwa kila mwezi watakuwa wanachangia mradi huu shilingi 2,000, ambapo kwa mwezi tutapata shilingi milioni 4 na kwa mwaka tunatarajia kukusanya shilingi milioni 48. Pia tupate watu 1,000 ambao wanaweza kuwa wanachangia shilingi 3,000 kila mwezi. Kwa mwezi tutapata milioni 3 na kwa mwaka tutapata milioni 36. Pia tupate watu 500 ambao kwa kila mwezi watakuwa wanachangia shilingi 5,000. Kwa mwezi tutapata milioni 2.5 na kwa mwaka tutapata milioni 30. Na tupate watu 500 ambao kwa mwezi watakuwa wanachangia shilingi 10,000, kwa mwaka tutapata takriban milioni na 60. Mwisho wa mradi huu kwa mwaka tunakadiria tutakusanya shilingi milioni 256.
Madam iPhone Mwanza ndiyo anauliza kwa nini uteseke kwa kukosa simu ya smartphone na yeye yupo. Sasa basi, Madam iPhone Mwanza amekurahisishia maisha ya kumiliki simu ipendayo. Anakopesha simu nzuri original za kisasa kabisa kwa masharti nafuu, haijawahi kutokea. Unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha KURA au hata leseni ya udereva. Kisha tuambie unapatikana wapi. Ukiwa Mwanza, tunakuletea simu hapo hapo ulipo. Epuka kusumbuka tena, kwani Madam iPhone atakufuata kukuletea simu hiyo. Kwa wale wanaopenda Samsung unatanguliza 75,000 tu. Naam, unangoja nini kwa mahitaji yote smartphone original, Apple and smartwatch original, phone zozote za kisasa, accessories mbalimbali. Wapigie simu sasa 0784 807 549. Kumbuka pia wanafanya delivery kwa haraka sana.